Tayari tushakubali hivyo.
Simba ataambia wengine.
Ubora wa Simba uko wapi kwani?
Bora Simba aliyoyafanya tunayajua.
Sema ukweli.
Simba kimataifa
Aha.
Sema ukweli.
anafanyaga vizuri kuliko Yanga.
Sema ukweli.
Lakini sasa tukija ligi kuu, Simba kwa nini anafungwa na Yanga?
Aha.
Kimataifa yuko vizuri.
Anijibu swali.
Lete mkono.
Simba atulia kwanza, tulia, tulia.
Umekubali kama yuko vizuri Afrika hii.
Mimi nazungumza Simba kimataifa iko vizuri.
Safi kabisa.
Lakini Simba ligi kuu kwa nini anafungwa na Yanga mara tano? Anafeli wapi mtani?
Yupo hapa mtaani, tumuulize.
Nijibu swali, usipindishe maneno.
Kwa nini Simba unafungwa na Yanga mara?
Kwenye mchezo kwanza, ukiwa shabiki lazima ukubaliane na mambo matatu ndani ya mchezo: kufungwa, kusare au kushinda.
Aha. Aha.
Huo ndo mshabiki aliyokuwa halali, sio?
Aha.
Umenielewa?
Ndio.
Kunifunga huyu nyuma mwiko huyu sio tatizo, sio? Umenielewa? Sasa nimeshasema kwamba
Kwa hiyo mnakubali ya kwamba ndani ya misimu kadhaa Young Africans walikuwa bora kuzidi Simba.
hawakuwa bora.
Hawana ubora wote. Hawana ubora. Hawana ubora, hawana ubora wote.
Mimi nakataa, hawakuwa bora, hawakuwa bora,
Hawana ubora wote.
Kwa nini hawakuwa bora wakati walikufunga
Hawana ubora wote.
hawakuwa bora.
mara tano?
Hawana ubora wote.
Kwa hiyo nataka niseme
Aha. Aha.
Hawana ubora, hawana ubora.
Aha.
hapa kwenye football kuna mambo mengine hapa yanataka kuingiliana.
Aha.
Kuna ubora wa ndani, kuna ubora wa kimataifa, si umeelewa? Sasa hapa tukitaka kulichambua football tunazungumzia ubora upi? Ubora wa ndani au ubora wa Afrika ikutambue?
Wa Afrika
Kwamba umesimama gani?
Young Africans alikufunga mara tano mfululizo ndani ya ligi kuu, kwenye ligi ya ndani.
Unazungumzia kwenye ligi la
ligi kuu,
Ndio maana la ndani.
unazungumzia ligi la ndani,
ligi kuu ya ndani.
Ndio maana nauliza Young Africans alipokufunga mara tano, tunakiri ya kwamba Young Africans ni bora kuliko Simba ndani ya ligi ya Tanzania.
Hapana, hapana, hapana.
hiyo ni hali ya mchezo tu, hali ya matokeo tu.
Hamna, hamna, hamna,
Sio,
Sasa kwa
hana ubora wote.
umenielewa blaza?
nini akufunge?
Mimi nimesema
Hatuzidi ubora, hatuzidi
Kwa nini?
imefika mwisho.
ubora.
Nisikilizeni jamani. Kwa nini Yanga kufunge mara? Yanga mbovu hakufungwa na Simba hata mara tatu. Simba alikuwa ananifunga tukikutana tunasare. Simba hajafunga Yanga hata mara tatu anafuatisha. Lakini mimi huyu ni mchumba Fatuma. Tena huyu ni Fatu.
Mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, mimi nataka nimuulize, nataka nimjibu,
Huyu ni Fatu. Huyu ni Aviola, Aviola huyu. Mimi unapozungumza
Zote zimekula kushinda mwaka
nataka nimjibu.
leo, naomba nimuulize swali.
huu. Si umenielewa?
Huyu ni mshabiki wa Simba. Ukisikia kesho kuna mechi ya Simba na Yanga, leo utaingia ama kuangalia mpira?
Mimi hata sasa hivi.
Utaingia?
Hata sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Hata mwenyewe nakulipia twende ndani.
Kwa sababu gani?
Hata sasa hivi kwa sababu si umesema kuna mechi ya mtani, mimi na uhakika kwamba muda wote naenda kupiga magoli wewe.
Kwa sababu gani?
Mimi mwaka huu nimeshasema endapo kama mimi Yanga ukinifunga wewe unakaa wapi kwanza? Nikupe ahadi.
Kwanza mimi, kwanza leo hii Simba akifunga Yanga Simba,
Wewe acha habari hizo.
Aha.
kwangu mimi kama mshabiki wa Yanga siwezi nikaumia.
Sema unatoka wapi? Huyo anatoka mkoani huyo.
Najua Yanga amefanya vibaya, tutaangalia turekebishe wapi. Ndio maana injinia akitaka mchezaji anamfuata moja kwa moja. Hao wenzetu wanakula tu hela.
Ndio magazeti huyu ndio.
Wanaambia leteni mkaleteni mchezaji wa milioni 40, wanaleta mchezaji wa milioni 10. Sasa na kuku.
Ah, ule una wapi?
Sisi Yanga tukitaka mchezaji hata tumtake, tunamtaka Mbappe Bongo, ana nani Ulaya. Anakuja Mbappe hapa. Mbappe anakuja Mbappe.
Blaza, aache kuwadanganya watu.
Yanga hatuna ujanja.
Aache kuwadanganya watu.
Hamna ujanja,
Aache kuwadanganya watu.
Lakini Simba ana machenga kama kambale.
hamna ujanja, hamna ujanja, hamna ujanja nyie, hamna
Simba ana machenga mengi kama kambale.
Wewe, Dube kafungua kesi ya
ujanja.
Na
nini juzi? Dube, waulize Dube kafungua kesi ya nini?
namkumbusha Simba Shabalala anawadai milioni 200 wameshamlipa.
Ule una wapi wewe? Wewe kakwambia nani?
Nani kakwambia?
Wewe alikwambia nani wewe?
Mimi taarifa zangu ninazo zote.
Nani?
Wewe mjomba umeelewa swali za Tabora wewe.
Taifa gani? Taifa gani?
Shabalala anawadai milioni 200.
Mtandao gani umekudanganya? Mtandao upi? Shida hawa kuna mitandao ya uchochoroni ambayo inawadanganya hawa.
Leo Shabalala wako naye. Leo Shabalala mko naye.
Yuko hapa, ngoja tumuulize.
Yuko Simba.
Shabalala mko naye?
Shabalala anazungumza ukweli. Tunavyokaa hapa tunazungumzia football. Tusizungumzie mitandao. Huyu anaitafsiri mitandao ya mikoani ambayo ni fake. Sio, umeelewa? Na yeye kwanza kakiri katoka mkoani. Katokea wapi? Tabora. Tabora hawaishi watu wenye akili timamu. Mimi nazungumza ukweli. Kwa hiyo tukitaka kulichunguza football hapa, tuchambue kati ya Tabora na watu ambao tunaishi hapa. Huwezi ukatu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa hapa hapa. Blaza, unanishusha hadhi nini? Sema hapa. Taifa.
Wapi? Unakaa Taifa.
Taifa huko kunakaa watu.
Ngoja.
Unakaa Taifa wakai watu. Hebu tengua kauli.
Sikiliza. Mazingira haya kwa
Tuiweke sawa.
Unakaa da sehemu gani?
mwenyeji ambaye ukimwambia mimi nakaa Dar es Salaam hapa maeneo ya Taifa, anaelewa.
Taifa ndo hapo.
Taifa wakai watu.
Haya, tumekubaliana. Haya, mimi nakaa Mbezi.
Taifa tena imekuwa Mbezi.
Taifa imekuwa Mbezi tena.
Ngoja nimweke sawa. Huyu mimi maelezo yake nimemuelewa. Maana yake yeye anataka ailinganishe kati ya panya na umbwa. Vitu vili tofauti. Ndio maana nimwambia Dube juzi kafungua kesi ya nini? Aseme huyu.
Kafungua kesi ya nini? Muulize.
Naomba nimjibu.
Ya kupewa ugali na sukari.
Leo hii Dube anazungumza kafungua kesi.